Intubudu sadakati, ikiwa mtatoa sadaka kwa njia ya kudhihirisha. Intubudu sadakati, ikiwa mtatoa sadaka watu wengine wakaiona wakati mnatoa, fani'imma hi, hilo si tatizo, bali hiyo ni neema ambayo itapelekea watu wengine kuwashawishi, fulani katoa, hana mali kuliko mimi, mimi ninashindwa kutoa. Hapana, fani'imma hi, kutoa kwa njia ikuonekana sadaka ni bora. Na hapa wanawazuoni walio wengi wanaizungumzia zaka. Kutoa zaka watu wakaona umetoa zaka ni moja ya kuwahimiza wale walio wagumu katika kutoa zaka watoe zaka, sio ria hiyo. Intubudu sadakati, ini ya sharti, ikiwa mtadhihirisha wakati wa kutoa zaka, fani'immahi, jawabu sharti, kufanya hivyo ni neema. Ai intudhihiru sadakatikum, ikiwa mtadhihirisha sadaka zenu, fani'ma hadha shay alladhi tafalunahu, neema iliyoje ya jambo ambalo mnalifanya kule kudhihirisha sadaka. Wa in tukhfuha, ikiwa mtaficha sadaka zenu, watuutuha alfuqaraa, mukawapa kimya kimya sadaka mafukara, fahuwa khairun lakum, kufanya hivyo ni bora kwenu, eh? Ni bora kwenu kama mutaitoa sadaka kwa njia ya kificho ficho, fahuwa khairun lakum, kufanya hivyo ni bora kwenu. Subhana anasema wayukaffir ankum, na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atawasamehe kwa kutoa sadaka hizo, min sayiatikum, katika baadhi ya makosa yenu. Min ya tabiidhi, atawasamehe baadhi ya makosa, kwa sababu kuna makosa mengine hakul adamiyina, haki za kibinadamu. Kama mtu umemkosea mtu, Mungu hatoi msamaha katika kosa hilo mpaka uliyemkosea akusamehe yeye. Haingii Mwenyezi Mungu kunyang'anya haki za watu. Kwa hivyo katika sharti za tauba, ikiwa katika makosa uliyoyafanya muna haki la-adamii, lazima yule mwenye haki yake ima ukamtake uhalali au ukamwambie nikulipe, au ukamtake msamaha, nisamehe, cha kukulipa sina. Hiyo ndiyo sharti ya tauba au nguzo za tauba. Ziko tatu, lakini zinaongezeka kufika ya nne, ikiwa hiyo toba yenyewe unatubia katika haki za wanadamu, lazima uende ukamtake akusamehe mwenyewe. Sawa. Tayib, in tubudu sadaqati fani'imma hi wa in tukhfuha, ikiwa mtaitoa kwa siri, watuutuha alfuqaraa, mukawapa mafakiri, fahuwa khairun lakum, jawabu kufanya hivyo ni kheri kwenu. Ayuzilu bijamili a'malikum, ay yuzilu bijamili a'malikum shay'an athamakum, anawaondoshea Mwenyezi Mungu. Yuzilu, anawaondoshea Mwenyezi Mungu bijamili a'malikum, kwa matendo yenu mazuri kama haya, anawaondoshea nini Mwenyezi Mungu? Shay'a athamikum, sayyi'a athamikum, anawaondosheeni sayyi'a athamikum, miji dhambi yenu mibaya Mungu anawaondoshea.
Hii ni ahadi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, na siku zote tunaambizana Waislamu, ahadi za Mwenyezi Mungu sio ahadi kama tunazoahidiana duniani. Duniani tunaweza tukapeana matumaini, kila mtu akaweka bakuli lake, mwaka huu tutakuwa tunapitishiwa neema majumbani. Kumbe huo ndio mwaka wa mkudatu, kule kwetu wanasema ndio mwaka wa jua kali. Umefahamu eh? Ahadi za kibinadamu, kuwa na uaminifu na ithbati na ahadi za Allah jalla jalalu. Upo pamoja eh? Muamini sana Mwenyezi Mungu. Akikuahidi atakusamehe, atakusamehe. Akikuahidi atakurehemu, atakurehemu. Na hivyo hivyo akikuahidi kama utakwenda kinyume na maamrisho yake atakuadhibu. Mwenyezi Mungu hatokuacha. Usifikiri Mungu anatisha. Mungu hatishi. Sawa eh? Kwamba anatisha tu huyo. Mungu hana sifa hiyo eh?